Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumerudi baada ya mvua, mashallah, alhamdulillah, tumerudi katika viwanja. Lengo na maksudi ni kufikisha mawili matatu. Kaka, wanakuita nani?
Naitwa Kevin.
Kevo. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Wewe Kevo, dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Injika swali tusikie.
Okay, venye umeintroduce mara ya kwanza, nimesikia ukisema Waislamu tunaamini Mungu, tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu, ya, na Muhammad pia ni mtume wa Mungu.
Naam. Naam. Kabisa 100%. Naam.
So sijui kama yangu ni swali, nataka tu kujua juu kwa Christian tunaamini kwamba kuua mtu ni dhambi,
Naam. Kuua mtu mnaamini ni dhambi.
Ni dhambi.
Naam.
Na mi nasikianga wakisema okay, kwanza mbona makundi mengi ya kigaidi ni ya Kiislamu? Hiyo ndio swali yangu ya kwanza. Alafu swali la pili nasikianga wakisema ati kwa dini ya Kiislamu ukiua mtu ukienda mbinguni Mungu anafurahia.
Naam. Naam. Naam.
Sasa sijui kama hiyo ni ukweli ama ni propaganda tu.
Asante sana. Maswali yake anauliza hii makundi mingi anaona ya kigaidi ni ya Kiislamu. Kwanza hiyo makundi si ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu haina ugaidi. Ugaidi maana yake ni kuterrorize watu, yani kuwaweka watu bila amani. Hiyo hakuna katika Uislamu, kwa sababu Islamu inatokana na amani. Uislamu ni amani, so haiwezi kuwa violent ndani yake. Unanipata vizuri? So ukiona mtu amejiunga kikundi akajiita Muislamu, yeye anajiita Muislamu, lakini labda Uislamu hako nao ndani yake, kwa sababu Uislamu ni amani. Pili, hakuna mahali Mungu anasema uue mtu. Tena dhambi kubwa ambayo itakuwa siku ya Kiyama ndio ya kwanza kulipishwa watu ni dhambi ya mauaji. Mungu amekataza mambo ya mauaji. Qur'ani 17:32. Hebu muonyeshe. Maanake unajua hizi ndio propaganda zimezunguka. Na nipata vizuri eh? Na ndio unaona serikali ya hata za nchi unapata kuna wakubwa ni Waislamu, ni wakubwa wa polisi, ni wakubwa wa nini, kwa sababu wanajua hizo ni propaganda. Hakuna, Uislamu ni dini ya amani, alafu dini inajulikana nzuri. Sikiza habari, Qur'ani 17:32, Surah Isra.
17:32.
Nataka umuonyeshe vizuri aone.
Haya, inasema hivi.
Naam.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Inasema wala 17:32.
Naam.
Inasema wala msikaribie zinaa.
33.
33 inasema wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Unasikia Mungu anasema wala usiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua. Malizia.
Inasema isipokuwa kwa haki.
Isipokuwa kwa haki. Kunafika wakati mtu anauawa. Anauawa kwa njia gani? Sikiza habari.
Inasema akahukumu hakimu.
Akahukumu jaji. Maana yake ukapelekwa kwa jaji, jaji akatoa hukumu.
Akahukumu hakimu kuwa mtu huyo anastahiki kuuawa.
Naam.
Na akatoa amri ya kuuawa.
Sikiza, mtu anapelekwa mahakamani. Kama Kenya tulikuwa na kinyonga, so lazima upelekwe mahakamani, jaji atoe hukumu, aseme fulani bin fulani kwa ajili ya haya aliyoyafanya anafaa kuuawa. Lakini Mungu amekataza kuua mtu. Na ukiua mtu mmoja katika Uislamu unaandikiwa dhambi, umeua watu wote duniani. Qur'ani 5 Suratul Maida 32. Ukiua mtu mmoja unaandikiwa dhambi, umeua watu wote duniani. Sikiza habari.
5:32. Suratul Maida
5:32. Nataka uone vizuri kwa sababu hizi propaganda zimejaa sana. Alafu unashangaa wewe unasema watu wengi, vikundi mingi ambao ni za magaidi ni za Waislamu, yani wanajiita Waislamu, lakini hakuna kampuni hata moja ya bunduki ya Waislamu. Kampuni ya bunduki, anayetengeneza bunduki nani? Na anatengeneza apeleke wapi? So lazima aunde hizo kikundi ndio aweze kuuza product yake. Hivi wewe ukiwa unatengeneza mkate na hakuna watu wakula mkate, si utafunga kiwanda?
Yes.
Naye ule mtu anatengeneza bunduki, kukikosekana vita, si atafunga kiwanda?
Yes.
Na ndio unaona tangu uzaliwe Kongo kuna vita, na mpaka leo Kongo kuna vita. Una habari wewe?
Yeah, huwa naona.
Hata juzi jeshi ya Kenya imetoka Kongo, vita inaendelea bado. Nani anapiganisha hapa Kongo? Kuna mtu ako na interest behind. Lakini wao ukiulizwa utasema Wakongo wanapenda vita sana. Hapana, kuna mtu anawachochea, kuna mtu anawaletea silaha, kuna mtu ana manufaa yake pale Kongo. Mimi nikizaliwa Kongo nimepata bado kuna vita, na mpaka leo Kongo kuna vita. Na Kongo huwezi sema ni nchi ya Kiislamu, hapana. No, na vita iishi Inaendelea. Wacha nimalize 5:32.
Haya, inasema hivi. Kwa sababu ya hayo, tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba
atakayemuua mtu bila yeye kumuua mtu,
atakayeua mtu, wewe ukienda kuua mtu ambaye ule mtu hajaua mtu,
au bila ya kufanya fisadi katika nchi, basi ni kama amewaua watu wote.
Ni kama umeua watu wote. Katika Uislamu ukiua mtu mmoja ni sawasawa umeua watu wote. Malizia.
Inasema na mwenye kumwacha mtu hai kamsaidia kuishi, ni kama amewaacha hai watu wote.
Unasikia, ukiacha mtu hai aishi ni sawasawa unaandikiwa thawabu yako, ni kama umeacha watu wote duniani waishi. Sawa eh?
We, okay, nimeelewa hiyo.
Kabla hujaelewa, sikiza Biblia nayo inasemaje? Samueli wa kwanza 15 nianzie 3.
Kitabu ni Samueli. Samueli ni wa kwanza 5:3.
Kama sijakosea.
5 ni 3 inasema 15:3.
15:3.
Samueli.
Samueli wa kwanza.
Haya. Kitabu ni cha Samueli ni wa kwanza 15:3.
Ama uniangalilie Wafalme. Hebu niangalie Samueli alafu tuangalie Wafalme. 3 niangalilie Wafalme wa kwanza 15:3 alafu ainjike hiyo swali lingine.
Wafalme ni wa kwanza
13 15:3 Wafalme wa kwanza.
Haya. Tufike katika hayo maeneo.
Wafalme wa kwanza 15:3. Nataka uangalie vizuri na uwe makini. Au kuna vitu nataka nikupitishe uzione vizuri. 15:3
Inasema inasema hivi, akaziendea dhambi zote akaziendea dhambi zote za babaye alizozifanya kabla yake, wala moyo wake haukuwa mkamilifu na Bwana Mungu wake na kwa moyo wa Daudi babaye, walakini kwa ajili ya Daudi Bwana Mungu wake.
Wache kwanza, itakuja tu hiyo aya. Sasa umeona katika Uislamu tumekatazwa mambo ya uuaji, na ukiona kikundi yoyote imefomiwa na watu wanafanya ufisadi katika ardhi, sio katika Uislamu. Mungu amekataza ufisadi katika ardhi.
Ya, nimeelewa hiyo. Ya.
Haya, lete hiyo ingine ulikuwa unasema.
Swali lingine? Aha. Okay, kuna tu venye mimi huwa nashangaa na wakati ya Waislamu wa kufunga, mimi naona ni kama huwa wanafuata mwezi sana. Sasa sijui huwa mnaabudu mwezi ama ni nini nakuanga hivyo. Alafu swali la pili kulingana na hiyo kufunga pia, time ya venye mlikuwa mmefunga hivi nilikuwa natembea naona watu wanatembea ni kama wako na kitu kama rosali ya okay, mimi ni Mkatoliki na huwa tunatumia rosali kwa kuomba. Sasa sijui pia yenu ya kama hii. Sasa sijui kama hii pia ni rosali kama hii ya Catholic ama iko tofauti.
Asante. Wacha kwanza tuanze na hii ya kwanza. Kitu ya kwanza, sisi hatuabudu mwezi wala hatuabudu jua wala nini. Kitu ya kwanza ambao Mwenyezi Mungu ametueleza mambo ya ibada, anafaa kuabudiwa nani? 17 22 Qur'ani.
Mbona huwa mnafuata mwezi basi?
Nitakuonyesha saa hii. Ni kwa sababu ni ndizo Mwenyezi Mungu ameweka kama ni alama za kujua masiku na kila kitu. Nitakuonyesha saa hii. 17:22 kuabudu, anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake, na kutegemewa anafaa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu peke yake, sio viumbe. Sikiza habari.
Haya, 17:22.
Naam.
Inasema hivi, usifanye Mungu mwingine
Usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu,
pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa
usije ukawa ni mwenye kulaumiwa
na mwenye kukosa wa kunusuru.
Na ukakosa wa kukunusuru. Malizia.
Inasema na Mola wako
Na Mwenyezi Mungu Mola wako
amehukumu kuwa msiabudu yoyote ila yetu.
Unasikia, Mungu amehukumu ya kwamba msiabudu yeyote isipokuwa yeye peke yake Mwenyezi Mungu. 39:41 Qur'an. Mungu amekataza usiabudu yoyote isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu peke yake.
39.
9, niangalia 41.
41. Inasema hivi, sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote ili kuwabainishia haki. Basi anayeongoka anaongoka kwa manufaa ya nafsi yake.
Unasikia? So kitabu ya Qur'ani imekuja kwa ajili ya kuwaongoza watu waijue haki. Sisi ile kitu huwa tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani mwezi wa Ramadhani ni katika miezi ya Kiislamu. Tunatoka mwezi wa Shabani, tunaingia mwezi wa Ramadhani, tunaingia mwezi wa Shawwal. Saa hii tuko katika mwezi wa Shawwal. Unaona, tukitoka hapo tunaenda hizi zingine. Sikiza, na hii ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametuchagulia ili tuweze nini? Hebu kwanza niangalie 41:39.
41.
Okay, kabla.
Ngoja kidogo alafu nikumalizie. Hakuna wasiwasi wala usiwe na wasiwasi. Nataka nikuonyeshe kila kitu.
41 39.
39.
Inasema na katika ishara zake,
Na katika ishara za Mwenyezi Mungu, sasa ndio umeuliza mambo ya mwezi kama tunauabudu huyu mwezi ama nini. Sasa Mungu anakuambia katika ishara zake huyu Mwenyezi Mungu,
inasema kuwa yuko Mwenyezi Mungu. Ni kwamba unaiona ardhi imedhalilika. Imedhalilika.
41.
41. Inasema kwa hakika wale wanaoyakanusha mawaidha yanapowajia tunawaadhibu.
Na
Bila shaka hicho kitabu kisicho.
Kuna aya inanitoka lakini haina shida, itakuja tu saa hii. Itakuja tu saa hii. Unasema kuna nini?
Okay, utajuaje tofauti ya hizi miezi? Juu unajua mimi nikiona hapo juu moon, mimi najua tu moon ni moon.
Na tofauti utajua hivi, ngoja kidogo kwanza.
Sasa
Hii ya kuabudu mwezi ndio aya ilikuwa inanitoka ni 41:37.
Inasema hivi, a'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema na katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu ni huku kupatikana usiku na mchana na jua na mwezi.
Sikiza, alama za Mwenyezi Mungu ni kupatikana usiku na mchana na mwezi na jua. Malizia sasa.
Inasema basi msilisujudie jua
Basi msilisujudie jua wala mwezi.
wala mwezi. Inasema basi msujudieni Mwenyezi Mungu aliyeviumba.
Unasikia, tumekatazwa kuabudu mwezi wala jua. Sisi kazi yetu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake
na sasa okay, wamesema tusisujudu hiyo mwezi wala jua, tunaabudu Mungu peke yake.
kabisa.
Na mbona mostly hiyo time ikifika huwa mnakuwa tu yani sio kufunga kwanza, mnakuwa yani ile strict sana kuangalia kama mwezi umetoka ama bado.
Tunafunga
Na ukienda kuisha pia hiyo siku ya kufunga lazima uende umeondoka ndio sasa mmalize kifungo chenu.
kwa sababu mwezi ndio unaonyeshana ni tarehe 1 ama tarehe 2 ama vipi. Kulingana na mwezi ikitoka kakiwa ka crescent kabisa unajua tarehe 1, kakiongezeka tarehe 2 inakuja hivyo, ikija full moon ikienda kuzama unajua imeisha hiyo mwezi. Lakini sisi tunafunga kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 2:183. 183. Na sijui kama nyinyi huwa mnafunga ama mwakaa tu hivyo hivyo mwakula tu.
Kwa tunafunga.
Aya, wacha nimalizane na hii Qur'ani 2 Sura Bakara. Kumbe mwafunga? Mimi sina habari. Qur'ani 2:283. Nianzie hapo.
183 inasema hivi, enyi mlioamini mlazimishwa kufunga saumu.
Enyi mliamini. Tusikiza, tumelazimishwa kufunga saumu. Huwa tunafunga saumu kuanzia asubuhi mpaka jioni, haukuli wala hukunywi. Sawa eh? Si ati unakunywa maji ama unakunywa uji na unasema umefunga. Hapana, haukunywi maji wala hukuli chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni unakula, sio ile ya shakahola unakaa njaa unakufa. Hapana. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu ametufanyia dini wepesi. Malizia.
Inasema kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu.
Kumbe hii kufunga tunafunga kwa ajili ya kumcha Mungu. Hatuabudu mwezi wala jua, tunafunga kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Enda 85.
Okay, kabla uende huko,
85.
Naam.
nimeona hapo wamesema ati mliolazimishwa.
Yeah.
Sasa inamaanisha kwa Waislamu kufunga ni kilazimisho, sio ati hiari ya mtu.
Sio hiari ya mtu, ni sheria ambayo Mungu ameweka. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kwa hiari yako, ni kama kuswali, ni lazima uswali. Ni amri imekuja Mwenyezi Mungu, na ukikataa unapata dhambi. Hiari ni kama sadaka niko nayo, nataka nitoe nisitoe, kwa sababu sadaka hulazimishwi na mtu. Unanipata eh? Unataka kupea maskini unampatia, kwa sababu ni mali yako uko nao, sawa eh? Lakini umeambiwa utoe sadaka.
Kwa sababu iko na thawabu zake. Lakini sala, kusali ni lazima, na ukikataa kusali unaenda motoni. Kufunga ni lazima, na ukikataa kufunga unaenda motoni. Ukiwa uko na afya, kuna watu ambao hawakubaliwi kufunga, watoto wadogo, sawa, ambao hawajabalehe, hawajui kufunga ni nini, wamama wazee na wazee wote, yani awe mama awe nini. Alafu mama mwenye mjamzito hajakubaliwa kufunga, sawa eh? Unajua Uislamu ni dini ambayo Mungu ameipanga, sio binadamu amepanga. So tumelazimishwa kufunga kwa sababu kufunga ni katika nguzo tano ya Uislamu. So zile nguzo ambazo huwezi kuulizwa ni kama nguzo ya kwenda kuhiji, kama huna uwezo hiyo hauulizwi. Lakini kufunga, we uko na afya bana, unaambiwa ufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukikataa Mungu anakutia motoni. Wewe kutoa, ukiambiwa utoe zaka, huna zaka ya kutoa. So zaka ni matajiri wale wana uwezo wanatoa zaka, lakini sadaka wewe unafaa kutoa. Lakini sadaka yako sio uletee tajiri ya kule, ni utafute maskini umpatie ajisaidie. Yaani Uislamu hujaweka uzito. Kila kitu Uislamu umepangilia. Tumelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yetu. So ndio unaona ikifinga hiyo wakati kila mtu anafunga. Kwa sababu ni amri ya Mungu.
Okay, juu unajua nimeuliza hivyo kwa sababu kwa dini yetu ya Kikristo haikuangi ati ni lazima. Sometimes inakuanga ni kama hiari yako.
Kujitakia.
Yes.
Sasa hii kama ni kujitakia katika Ukristo, mmeambiwa mfunge mwezi gani? Ama mtu yote anajitakia mwezi yote akitaka Januari, akitaka Disemba anafunga, ama mfungi mwezi mnafungaje? Kwa utaratibu wenu mnafungaje?
Okay, venye nimekuambia mimi ni Mcatholic.
Wewe ni Mkatoliki na mimi nilikuwa Mkatoliki.
Huwa tunafunga kipindi cha Pasaka.
Pasaka.
Yes.
Mimi nikiwa Katoliki tulikuwa tunafunga kutokula nyama, lakini unakula maharagwe. Sasa sijui kama mlibadilisha. Unajua mimi nakueleza kitu iko kitu nimepitia. Sasa nataka wewe unieleze kwa sababu wewe ni Mkatoliki sahi na mimi nilitoka huko. Zamani sisi Alhamisi tulikuwa hatukuli nyama, tulikuwa tunakula maharagwe na vitu vingine. Nikaja akagundua kumbe maharagwe na nyama kitu moja tu. Na nipa sasa wewe hebu nieleze, siku hizi ni kufunga kutokula nyama ama mlibadilisha? Unajua hapa tunaekanga para uwanja, hapa ni para uwanja, hapa inanga ile kwenda kona kona, hapana. Wewe umesema Mkatoliki na mimi nikakwambia nilikuwa kule. Tena mimi nilikuwa altar boy. Najua kupiga kengele mara tatu. Ni wapi nitapiga mara tatu, wapi nitapiga mara moja, najua kila kitu. Nilikuwa altar boy, mimi nilikuwa namsaidia father. Tena mmoja alikuwa mzungu akakuja akabadilishwa akaletwa mwingine Mwafrika alikuwa anaitwa Father Mongai. Nilikuwa natumika Papa Sentiane Rioki. Sawa eh? Sasa wewe kwa sababu umebaki tu kule Katoliki, ndio nataka uniambie hii Alhamisi mmebadilisha kufunga ama bado mnafunga kutokula nyama lakini maharagwe mnakula?
Huwa inaitwa Ijumaa Kuu, sio Alhamisi.
Hiyo Ijumaa Kuu mnafunga kula tu nyama alafu maharagwe mnapakia.
Haikwangi hivyo, huwa wanasema haufai kula kitu chochote cha damu. Si ati
Oh, ni vitu ya damu ndio ikuliwi. Sasa unasema umefunga. Sasa labda mfuko ndio iko na shida. Sasa vitu ya damu si ni nyama? Sasa labda huna pesa ya kununua. Na hii sheria ya kutokula nyama hiyo siku moja. Je, katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuna mahali nabii yote alifundisha hiyo siku watu wasikule nyama?
Okay, hiyo bado sijafunzwa.
Haujafunzwa? Sasa unaona hii ni mambo ya kuiga. Ndio nikakwambia sisi Waislamu, uzuri ya Uislamu hautoi mambo kwa kichwa, unatoa mambo katika kitabu. Na ndio unaona Mungu hajatuwekea uzito, anatuambia tufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio unaona tangu Waislamu waanze kufunga, huwezi ona Muislamu amekufa ati kwa sababu alikuwa amefunga. Hakuna. Kwa sababu ni kitu unakula jioni. Unakula vizuri sana kwa sababu dini yetu sio nzito. Tena Mungu anatuambiaje katika dini yetu? Hajatuwekea uzito. Tulia, anasemaje Qur'ani 2:286. Mungu hajatuwekea uzito. Katika dini ambayo Mungu ameweka wepesi duniani ni Uislamu. Yaani hata ukifariki hamna mambo ya uzito ati ununuliwe sanduku, ununuliwe sijui nini, hapana. Mungu anasema we ukifariki unafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, unazikwa. Na cha ajabu niliona mkuu mmoja wa majeshi naye aliangalia, ni kama alikuwa anaangalia Uislamu kwa kando, akasema hata yeye akifariki hakuna mambo ya sanduku. Imenijalisha sana. Hata Yesu hakuwekwa hiyo sanduku, wale wanaamini ati alikufa. Unaona watu wanakuja wakifunguka, hii ndio kufunguka. Na ule jamaa ni mtu alikuwa na pesa, hata labda pesa yake ingetumika ya serikali. Lakini alipoangalia akaona na akasema nisipitishwe siku ngapi? Tatu. Hii mambo ya kuweka maiti hiyo upuzi sitaki. Mimi nikifariki wekeni kwa mchanga. Kwa sababu binadamu wanakuja wakifunguka. Na hakuwa Muislamu.
Lakini yeye mwenyewe amekaa chini akapimia akaona hapana, hapa kuna mahali nakosea. Sikiza habari.
Inasema Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi yoyote ila yaliyo sawa na uwezo wake.
Mwenyezi Mungu Sikiza, Mungu hakalifishi nafsi katika Uislamu. Mungu anakuwekea mambo ambayo iko sawa na wewe. Na nipata vizuri, na ndio unaona kama ni zaka kutoa katika Uislamu, watu wanatoa mwaka mara moja na unatoa 2.5, lakini wewe unatoa 10% kila mwisho wa mwezi. Yaani Mungu katika dini ya Mungu hajaweka uzito, mwaka mara moja ndio tunatoa zaka. Tena unatoa 2.5. Na nipata vizuri? Lakini nyinyi naona kila mwisho wa mwezi fungu la 10. Alete swali lingine.
Biblia yenyewe ndio inasema hivyo. Si Biblia yenyewe imesema hivyo.
Kila mwisho wa mwezi.
Ukamtoa 10%.
Nikipata hiyo sehemu nitajua kweli sijasoma soma Biblia. Andiko gani nasema kila mwisho wa mwezi utoe fungu la 10? Nipatie sai.
Sure na hiyo andiko.
Hauko sure eh?
Yes, lakini najua kuna
Kama kuna mchungaji atatuletea mwisho wa mwezi utoe fungu la 10. Hiyo nimeitafuta hata wakati nilikuwa Katoliki nikakosa. Hiyo ikipatikana ta nini? Wacha wa nje kwanza nimalizane nawe. Haya, una swali lingine?
Okay, nilikuwa nimeuliza about your rosari before niende.
Oh, rosari. Sisi hatutumii rosari, sisi tunatumia inaitwa tasbih. Na hii tasbih huwa inatumika na wale wazee kwa sababu sisi tunahesabu na mkono. Kama ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar mara 33 kumtukuza Mwenyezi Mungu. Unahesabu na vidole. Lakini kwa ajili ya wale wazee ambao hawana wana memory, unajua ukiwa mzee kuna kitu hujajua, sisi wote memory huwa inaenda ikisahau sahau. Wewe unajua hivyo?
Yes.
Sasa hata wewe Mungu akikujalia uzeeke ndio hivyo hivyo. Wanadamu ndio hivyo. Yaani ni kama unarudi katika utoto wako. Sawa eh? Yaani unasahau kama umehesabu 10 unasahau. Lakini kama una uwezo unatumia vidole, ndio sunna. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufunza. Watu wanatumia mkono tena vidole kuhesabia.
Umesema inaitwa?
Hii inaitwa tashbih.
Niko na 33.
Yeah. Yeah. Hii ni kwa ajili ya kumshabihi Mwenyezi Mungu. Kwa ajili ya wale ambao wanasahau sahau. Sawa, kama wewe ni kijana unatumia mkono, na ndio unaona haikuangi na watu wengi. Si rozari ile ya kuweka msalaba, hapana. Hiyo rozari ya kuweka msalaba mengine hayo. Ehe.
Sawa. Ni hiyo tu nitaka kujua.
Eh?
Ni hiyo tu nitaka kujua.
Ni hiyo tu. Na mimi swali moja ndio nipate maswali, naona ni mengi sana. Kwa sababu umeniambia wewe ni Mkatoliki na mimi nilikuwa former Catholic. Nataka nijue mambo mbili tatu huko kwa Katoliki kama bado mmerekebisha ama yako. Katoliki niliacha kuna sanamu. Sanamu ziko ama mmeondoa?
Okay, hiyo si sanamu.
Eh?
Hiyo si sanamu.
Hiyo si sanamu, ni nini hiyo? Sanamu kwanza ni nini haswa? Sanamu hasa kwanza ni nini haswa? Kwa sababu umeniambia hiyo sio sanamu. Sanamu ni mfano wa mtu ama mchongo ambao umefananishwa na kitu fulani, ndio sanamu.
Sasa tofauti ya hiyo yenye wanasema na ile yenye Musa alitengenezea wana Israel wakiwa kule jangwani. Hiyo nayo inaitwa nini? Si waliabudu hiyo kitu na wakapona?
Hakuna mahali, hakuna mahali waliabudu nyoka ya shaba.
Ile yenye nyoka ya shaba ama si nini?
Usije ukamwekelea Musa. Musa kwanza alipopata wamejenga sanamu ya ndama, aliivunja vunja ile sanamu. Kwa sababu Mungu
Nyoka ya shaba si sanamu. Nyoka ya shaba.
Sijajua hiyo. Sikiza Mungu anasemaje 20:1 Kutoka. Ndio nataka tumalizane na hii ya Katoliki kabla hujakimbia huko. 20 Kutoka 1. Mbona mnatetea hizi sanamu? Sanamu zitawaharibu. Sikiza 20:1.
Hakuna sanamu hapo.
21. Kitabu ni Kutoka inasema, Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Naam. Ehe. Ehe.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Malizia.
Inasema, usifanye sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia.
Ehe. Ehe. Kwa nini? Ehe. Ehe.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Ehe. Mungu anasema usijifanyie sanamu ya kucho. Najua hujaiona hii Biblia, ni kama umeona mpya. Najua hii tatizo yenu ni kwa sababu hawa watu hawasomei. Hii umeiona mpya leo. Hauko una hii ni kitabu cha Kutoka 20:1. So wewe inafaa uende ujaribu kusoma, kwa sababu mahali kuna sanamu tena unaambiwa ukimbie. Na ndio unaona kuna kanisa wengine ni wajanja waliondoa hizo sanamu. Walipoona masanamu yamekatazwa, kanisa zingine wakaziondoa. Lakini wewe pale Katoliki umebaki tu na misanamu, na Mungu amekataza sanamu. So inafaa uondoke pale. 10:14 kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Na ndio nikahama pale. Unaona unajikuna kichwa kwa sababu hujaiona mambo ya hii sanamu. Sanamu ni makosa. Sawa? Usiweke mambo ya sanamu. Sanamu haijakubaliwa. Sikiza habari.
Inasema hivi 10:14.
10:14.
Wakorintho ni wa kwanza.
Naam.
Inasema kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Sikiza, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, Ikimbieni ibada ya sanamu. So we ukiona sehemu kuna sanamu na kunafanyiwa ibada, kimbia. Nakuambia hivyo kwa sababu mimi nilikuwa Mkatoliki, tulikuwa tunaenda kwa ile sanamu ya Mariamu, tunapiga magoti, tena unapata mtu analia machozi, tena anaacha sadaka hapo. Sisi ndio tulikuwa tunakuja kuchukua hizo sadaka, kama una habari. Wakati niko huko. Unajua tulikuwa tunatumwa kama altar boy, tunaenda tunazichukua, tuna zingine ndio hivyo hivyo unaweka pale kwa mkoba ndio upeleke. Na nipata vizuri eh? Kwa sababu kuna kasehemu hapo unakuja unapiga magoti unaililia sanamu, alafu ni simiti imetengenezwa na hawa mafundi wa kutengeneza tu, amegonga ngoga simiti ameweka macho na isikii, na unaenda kuiambia salamu Mariam uliojaa neema, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, Mariam mtakatifu mama ya Mungu, unalia machozi pale. Nikakuja kugundua hii ni sanamu hainisikii. Nikaona mimi ndio mjinga. Nilipoona mimi mjinga nikahepa huko, kwa sababu ile sanamu ikusikii. Ni mtu tu amekuja ametengeneza tengeneza akaiweka pale. Unafaa kuabudu Mungu aliye hai anayesikia, sio kitu kimetengenezwa tengenezwa. Tena hiyo kitu kinatengenezwa na binadamu kama wewe, so ni makosa. So hama na mapema, sibaki mle. Inusuru nafsi yako mapema, ukaabudu Mungu aliye hai, uachane na sanamu. Sanamu haitakusaidia. Kwanza iko na masikio haisikii. Hata afadhali wewe unasikia. Hiyo ile sanamu isikii. Sawa eh? So hama na mapema, kuwa Muislamu. Nafasi iko, nafasi yako iko. Uko tayari? Uko na nafasi, nafasi yako iko kwa msikitini. Uko tayari kuwa Muislamu?
Cha kwanza niende, nitarudi siku ingine.
Haya, utarudi siku ingine. So karibu sana eh?
Umesema unaitwa? Umesema unaitwa?
Mimi naitwa Salim Ngugi Wanyoike. Sawa eh?
Sawa.
Ukienda kwa YouTube utaangalia Salim Daawah Kenya, utatupata pale, uliza swali yoyote inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utakufunza. So tunakukaribisha uwe Muislamu, lakini ujisomee, sio usomewe sana. Chunga sana kitu ya kusomewa sana. Nenda chukua vitabu, do your own research. Sawa eh? Usikubali tu ati kila wakati wewe unasomewa unasoma. Chukua vitabu, kaa chini, jisomee. Mungu amekupa akili, hakukuumba kama mnyama, amekupa akili. So unajua nzuri na baya. Chukua kitabu, jisomee, sawa eh? Na umeenda shule, mamako ametumia pesa, ukafika labda hata form 4 ama university ama ukafika wapi ulifika, chukua kitabu soma. Na mtu asikuambia ati hautaielewa Biblia ama hautaielewa Qur'an, yeye tu ndiye anaelewa. Kwani yeye tu ndio Mungu amempendelea sana aelewe mambo ya Mungu peke yake? Hiyo ni njia moja ya kuibia watu, ati yeye tu ndio anajua, wewe huwezi jua. Hakuna mtu hawezi jua, kwa sababu zote ni viumbe vya Mungu, sawa eh? So nenda soma we mwenyewe, sawa eh? So karibu sana.
Kuna mtu ameuliza hapa swali kuhusu nyota, wanasema mnyota kwa msikiti.
Inshallah atakuja basi.
Hebu elezea kidogo.
So karibu sana katika Uislamu eh? Sawa. Acha nisalimia hawa madada zangu haya. Dada karibu bana. Mimi nakusalimia. Salamu za Mungu bana, usinilenge bana. Njoo bana. Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim. Wewe wanakuita nani?
Jemina.
Eh?
Jemina.
Jemina.
Mm.
Sio Jamila.
Dungu kubwa sana hiyo jina. Mimi Muislamu na wewe?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani unaonanga ungependa kuwauliza Waislamu? Leo tumekuja kwa viwanja, manake tumekaa sana kwa misikiti. Tumekuja hapa, labda kuna swali inakusumbua kuhusu Waislamu ungependa kuuliza. Swali gani ungependa kuuliza?
Ningependa kuuliza mostly mkienda swala, kila swala huwa mnanawa uso, mikono na miguu, ina maana?
Eh? Naam. Naam. Asante sana. Anauliza tukienda katika sala huwa tunanawa mikono na miguu na uso. Ina maana gani? Hiyo ni kutawadha, maana yake kujisafisha. Ukienda katika sala unafaa uwe wewe ni msafi, mwili wa nje na mwili wa ndani. Sawa eh? Mwili wa nje unausafisha na maji, mwili wa ndani ni maneno ya Mwenyezi Mungu yale utapewa kule ndani. Sawa eh? Sikiza Qur'ani 5:6, angalia Qur'ani. Labda hujaiona Qur'ani, hebu iangalie leo.
Qur'ani ndio hii sasa.
5:6 muonyeshe.
Acha nimuonyeshe Qur'ani.
5:6 ione vizuri.
Qur'ani ndio hii sasa.
5:6 Qur'an.
5 aya yake ya 6.
Naam.
Inasema hivi.
Naam.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Sikiza, tunaposimama ili twende tukasali,
basi osheni nyuso zenu.
Tunaambiwa tunaosha uso wetu, na ndio unaona wasichana wengi wa Kiislamu ni ngumu sana uone msichana anaweka makeup, kwa sababu anafaa mara 5 hiyo uso ipitie maji. Sawa eh? So akiweka makeup akienda kupanguza, si yote itamwagika. Sawa, wewe unafaa ukae venye Mungu alikuumba. Sijui nini inatusumbua sisi wa Afrika. Hii makeup nyingi za kazi gani? Mungu amekuumba nyeusi kama mimi, wewe kaa hivyo hivyo. Huwezi mkosoa Mungu. Mungu amekuumba wewe ni mweupe, kaa hivyo hivyo. Mungu ndiye anajua, na Mungu is the best of designer. Yeye anajua namna alivyokudesign ndio vizuri. Sikiza habari.
Inasema basi osheni nyuso zenu.
Osheni nyuso zenu ni kitu imeandikwa, sio akili yetu.
Na mikono yenu.
Na mikono yetu Asante.
mpaka vifundoni. Na mpake vichwa vyenu.
Na tupake vichwa vyetu maji.
Inasema na osheni. Na osheni miguu yenu.
Na tunaosha miguu yetu
mpaka vifundoni. Inasema na mkiwa na janaba.
Na mkiwa na janaba Ukiwa na janaba unaoga.
basi ogeni.
Unajua nini maana ya janaba?
La hasha.
Ujui. Janaba ni pale unapolala na mke wako wa halali au unapolala na mume wako wa halali. Sasa ukilala na mume wako wa halali kuna kitu inaitwa janaba. Lazima uoge mwili kwanza. Sawa eh? Ndio ukienda msikitini ndio utawadhe ndio uweze kunini. So uwezi toka na janaba unakimbia msikitini, haijaruhusiwa. Sawa? So tunafanya hivyo ni kunawa mikono na miguu kwa sababu ni amri ambayo Mungu ametuamrisha tunapoenda kusali. Sawa? Na Biblia pia inakubali. Yohana 13:6. Nianzie hapo Yohana 13:6 aione vizuri. Na ndio naambianga watu wasome, usiwe tu wa kuambiwa, hapana. Sisi katika Uislamu ndio unaona watoto tunapeleka madarasa. Si unaonanga watoto wakienda madarasa?
Yeah.
Wanaenda ili wasome, asiseme nimekuwa Muislamu kwa sababu babu yangu ni Muislamu, hapana. Akiulizwa ako na hoja ya kujibu kwa nini yeye ni Muislamu. Si ati kwa sababu babu yake ni Muislamu, hapana. Lakini wewe nikikuuliza kwa nini wewe Mkristo, utaniambia ni kwa sababu mamangu na babangu wa Kristo. Lakini huna sababu dhubuti kwa nini wewe uko pale. So sisi unapeleka mtoto ili ajisomee, ajue maneno ya Mungu mwenyewe. Sikiza habari.
Inasema Yohana ni 13:5 inasema, kisha akatia maji katika bakuli.
Huyu ni Yesu akatia maji katika bakuli,
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Asanti.
Na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Asanti.
Hivyo yuaja Simioni Petro.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro.
Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hulijui sasa.
Asanti.
Lakini utalifahamu baadaye.
Asanti.
Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Petro akamwambia, Hutanitawadha miguu kamwe.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Malizia.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu.
Simioni anamwambia sio miguu yangu peke yake,
hata na mikono yangu.
Hata na mikono yangu Na kichwa changu pia.
na kichwa changu pia.
So zamani watu walikuwa wakifanya kitu ya inaitwa kutawadha. Kabla hujaenda kusali unajisafisha, kwa sababu umepitia labda umekanyaga mikojo, umefanya nini, umeingia chooni, unajisafisha. Na ndio unaona hata kwa choo si tukiingia tunatumia maji, kwa sababu maji ni usafi. Na kama wewe ukienda kwa choo hautumiangi maji, angalia ile nguo yako ya ndani, lazima itakuwa inabaki na uchafu. Na wewe ni mtu mzima unashangaa, mbona mimi mtu mzima hii nguo iko na uchafu? Ni kwa sababu karatasi imalizi uchafu. Karatasi ukipanguza, hii mwili namna tulivyoumbwa kila binadamu iko na hizi unaona nini hairs kidogo. Ukipanguza bado uchafu inabaki. Ikipata friction, kwa sababu ile sehemu tunatumianga kwenda kwa haja kuna milima milima, si unajua eh? Na kuzungumza baraka. Hiyo milima inaleta friction. Friction ikichanganyika na ile uchafu kidogo ulikuwa umebakisha inatoa harufu. Tena inakuja kwa ile nguo ya ndani inajimeki iko na uchafu. Ndio unaona Muislamu unatumia maji kwa ajili ya kuondoa ile, ukitumia maji ile uchafu yote inatoka. So hata nguo ya ndani ukichukua iko safi. Unanielewa?
Nakuelewa.
Karibu kwa Uislamu.
Asante. Alafu swali la mwisho ni Sisi Wakristo, sisi tunakaa, kama mimi ni msichana, tunakaa church, tunakaa wavulana, yani tunachanganyika.
Lete hiyo swali ya mwisho. Naam. Mna mix.
Alafu ukienda kwa Waislamu nyie mmekaa kando na wamama. Hamjaungana.
Naam.
Yeah.
Sasa unataka kujua kwa nini tunakaa kando kando? Tunakaa kando kando kwa sababu ya kitu moja.
Unapoingia katika nyumba ya ibada, unajua isipokuwa wanaume wengine wanajifanyanga wanaishi mbinguni, wanateremka asubuhi. Mwanaume namna alivyoumbwa akitazama anapenda, na ndio unaona wasichana wengi wanajisumbua mambo ya kutoboa masikio, huku asijui anajipaka makeup. Ajipaki makeup kwa ajili yake, anajipaka makeup ndio aonekane. Na nipata vizuri eh? So hii yote kwa sababu katika sala inatakana kitu inaitwa yani unakuwa uko yani concentration. Nanipata? Una concentrate na Mungu. So ndio unaona wanaume wanakaa pande yao, wanawake pande yao. Wakimaliza huko mtaenda kupatana nyumbani. Lakini wakati wa ibada ndio uconcentrate. Hivi wewe ukiwa katika ibada, mimi nimekaa hapa na wewe umesema sijui Korastika umekaa hapa. Unaona nikikaa kaa tu mwishowe nitakuitisha namba. Kwa nini? Kwa sababu ndio maumbile yalivyo hivyo hivyo. Lakini ukiingia katika nyumba ya ibada inatakana uconcentrate na mambo ya Mungu peke yake. Hakuna mambo ya kuangalia sijui nani wala nani. Wanaume wakaambiwa peke yao, wanawake peke yako. Na Biblia inakubali, sijui kwa nini nyinyi mnakataa hii kitu. 12:12 Zakaria.
12:12.
Zakaria. Tena hivi wasichana vyenye wanavaa vibaya, watu msichana anakuja amepiga ile miniskirt, alafu umekula hizi kuku za shindano. Mchungaji pale akienda hata kuhubiri, si hata siku usikie tena amechanganya injili. Unaona? Because ni binadamu. Ule sio kusema. Unajua shida ya watu ni vyenye wanajifanyanga wao they are so special. Hakuna, si zote binadamu. Unaona? Wote wanadamu. Na ndio unaona watu wengine sio kufikiria. Hiyo ndio kweli kabisa. Huwezi ingia katika nyumba ya Mungu kwanza umevaa hivyo. Hebu sikia kwanza 12:12 Zakaria.
Haya, 12:12 Zakaria. Inasema, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
Nchi itaomboleza kila jamaa peke yake.
Nyumba ya jamaa nyumba ya Daudi peke yao.
Nyumba ya Daudi peke yao.
Na wake zao peke yao.
Sikiza, sio mimi, angalia Biblia ndio inasema. Wanaume peke yao na wanawake peke yao. Malizia.
Inasema jamaa nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao.
Na hawa kwanza wanafanya maombolezi. Wanaambiwa wanaume peke yao na wanawake peke yao. Malizia.
Inasema jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao.
Teremka.
Jamaa ya nyumba ya Shemei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yao,
kila jamaa peke yake Unasikia, waliozalia Wakikuyu, Wakisii, nani, kila wanaume peke yao na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao.
Sawa eh? Na alafu si unaona wasichana wa Kiislamu venye wanavaa?
Yeah.
Wanajistiri. Sio ati wanajistiri hivyo ati kwa nini? Kwa sababu hiyo mwili yako inatakana kuonekana na bwanako aliyetolea mahali. Lakini sasa ukionyesha kila mwanaume, hata bwanako anatoa mahali aone nini?
Hamna.
Na kila mtu anaona figa yako. Naona sasa ile unaifunika, na ndio unaona ukienda kununua gari hapa DT Dobie unaipata imefungwa na karatasi. Yaani wewe mwenyewe ndio unafungua ile karatasi. Lakini sio ile imegonga gonga barabara huku na nini, hapana. Bei haiwezi kuwa the same. Si hata wewe unaona hivyo?
Yeah.
Ndio unaona mwanamke anajistiri vizuri kwa sababu hao wanaume wanatoa mahali. Mahali ni vitu lazima apeane kwenu. Na ndio unaona naye mwanaume akikupata umevaa hivi, hata akuulizi kwenu, anakuchukua mnakaa hapa kwa kijiji ya Ruben, anakugonga watoto watatu. Akiongezea kanne ndio anakuuliza hivi kwenu kulikuwa ni wapi? Na amekuweka watoto nne. Hata hajui kwenu. Kwa nini? Kwa sababu aliona wewe ni izegoa. Wanasemanga izegoa vijana, lakini akiona umekaa vizuri, umejifunika vizuri, kwanza akianza kukuchumbia ndio anakuuliza hivi baba yenu nani? Ili aende akombe ruksa kwa baba yako, kwa sababu ameona huyu mwanamke mwenye adabu zake. Lakini venye utajiweka ndio watu watakubeba. Unanielewa?
Nakuelewa.
Swali lingine?
Ni hilo tu.
Ni hiyo tu. Asante sana. Ngoja kabla hujaondoka, wewe unaiamini hii Biblia?
Naiamini.
Unaifuata? Maneno ambayo yako kwa Biblia unayakubali?
Nakubali.
Eh?
Yeah.
Eh?
Nakubali.
Unayakubali eh? Acha tuende tu pole pole, sitaki nikupeleke mbio. 22:5 Kumbukumbu ya Taurati. Mpeleke tu pole pole dada yetu mzuri.
Mzuri sana.
Na Mungu amuongoze.
Kabisa.
Na sikusomei sasa hiyo, sijakusomea Qur'ani, Biblia 22:5. Hebu angalia na macho yako, usiseme ni mimi nimeandika, hapana.
22:5 inasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume,
Sio mimi nimesema, ni Biblia. Unajua usije ukasema ule mwalimu wa Kiislamu ako na siasa zake. Ni Biblia. Unaona, najua kuelimishana ni vizuri. Biblia inasema mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Malizia.
Inasema wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Wala mwanaume So ukiona mwanamke anavaa mavazi ambayo desturi yake sana sana ni ya wanaume, anachukiza Mungu. Sasa wewe ukidunga katroza ujue hiyo mavazi ya wanaume. Sio mimi unachukiza, sio mimi, sio mimi, unamchukiza Mungu. Na lazima nikueleze ndio haki ilivyo, kwa sababu labda kanisani hawatakueleza. Wanaambiwa. Oh, mnawaambia kwa sababu wewe mchungaji. Oh, sawa. Haya, ya pili, mimi naambia watu wengi ndio uelewe dada, kwa sababu katika Uislamu ni kukufungulia, kukueleza ile kweli iliyoko. Sawa eh? 2:8 wa Timotheo wa kwanza. Sikiza ingine wanawaficha. 2:8.
2:8.
Huyu anasema Dela atakuja tu atauliza swali.
Wa kwanza au wa pili?
Wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:8.
Haya, inasema hivi.
Nataka tumfunze dada alafu nichukue swali lingine.
Inasema basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Asante.
Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Wanawake wavae mavazi wanajistiri.
Pamoja na adabu nzuri.
Mwanamke ni mtu wa adabu mzuri Tena awe na moyo wa kiasi.
na moyo wa kiasi. Si kwa kusuka nywele.
Biblia sio mimi, unajua nataka tuende tu polepole ndio uelewe. Biblia inasema mwanamke si awe anashuka nywele. Nywele inayokusudiwa ni hizi huwa mnaongeza. Inatakana ukae na nywele yako natural. Kwa nini unanyoa nywele yako unaenda kununua nywele za watu wengine walikufa huko India unaweka kwa kichwa, ama unachukua ingine inatengenezwa na makongo na nini na mauzi? Wewe namna Mungu alivyokuumba, you are beautiful, ndio unaitwa black beauty. Kwa nini unataka kuondoa hiyo beauty yako uongeze nywele zingine? Lakini hii wachungaji wengi hawatakusomea, na mimi nakueleza hapa. Na ndio nakwambianga uchukue vitabu ujisomee. Mwanamke ufai nasema wengi hawasemi. Wewe mchungaji usijitetee sana, nataka ndio ukuja hapa. Nimesema wengi, kama angekuwa anaambiwa hangefanya. Wengi hawaambii, wengi wanaangalia fungu la 10. Usidanganyane mchungaji. Wengi hawaambii, wengi wana target mahali watapewa kitu. Lazima tuwaeleze. Sasa lazima hakuwa anajua, ndio tunamwambia ndio ujue. Dada usaiambiwa na mchungaji hivyo? Anasema kabisa hajaiambiwa na mchungaji, kwa sababu wachungaji hawakuambii hii. Unaona? So unafaa ukae na ile nywele yako natural, sawa? Na ujifunike vizuri na uwe mzuri. So karibu katika Uislamu, tunakukaribisha katika Uislamu. 626 Qur'ani. Tunakukaribisha katika Uislamu, kwa sababu katika Uislamu unaambiwa mwanamke anakaa na nywele yake ile original. Ukisikia utavuga mpaka ikae kwa miguu, kwa mwanamke inakubalika, lakini kwa wanaume haikubaliki nywele kupita hii mabega. Unanipata vizuri eh? Na nasikia kwa wanaume haikubaliki nywele kupita hapa, lakini kwa wanawake hata ukisikia utafuga mpaka uvurute huku chini, yako ile original unakubaliwa, kwa sababu urembo wa wanawake ni nywele, lakini sio ya kuweka, yako original. Na hakuna mtu Mungu hakumpa nywele. Nywele inamea bana. Hata ukiona hii yetu inakaa stirwa, inamea tu na katakata. Sikiza habari.
Inasema Inasema hivi.
626.
Na hii dini ya Uislamu.
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Uislamu ndio dini ya Mola wako iliyonyooka. Uislamu haina kupinda pinda, hapana. Uislamu iko straight. Pata vizuri eh? Kwa Uislamu ni haramu mwanaume kuvaa dhahabu. Yaani kama hii chain umevaa iwe ya dhahabu, kwa mwanaume wa Kiislamu ni haramu. Lakini kwa wanawake wanaruhusiwa kuvaa dhahabu, kwa sababu dhahabu ina rainisha, yani inanyoosha, yani viungo na nini. Lakini mwanaume unafaa awe ngumu bana, sio kuvaa dhahabu. Wewe ukiona mwanaume kwanza ati anaenda ile mnaitanga nini ile ya kutengeneza kucha, ile watu wanaenda wanatengenezwa kucha. Ukiona mwanaume ana hiyo tabia ati anaenda anatengenezwa kucha, anatengenezwa nywele, huyo hata usikubali akuoe, kwa sababu huyo ni kama mwanamke mwenzako. Wewe ukienda saluni naye anaenda. Mwanaume anakaa ngumu bana, sio mambo ati unalegea legea unatembea hivi, ndio hao hao unasikia wanaingia katika ushoga.
Wanalegea legea ati anapaka lipstick huku kwa mdomo. Yaani wewe mwanaume na lipstick unatoana wapi kwa mdomo? Si unaona watu wanakuja hivyo hivyo ndio unaona wanaingia hii mambo ya ushoga na nini na nini. Sawa, karibu sana katika Uislamu. Sawa, nadhani umesoma kitu.
Kabisa.
Karibu katika Uislamu. Hakuna uzito kuwa Muislamu. Ni kuamini Mungu ni mmoja na kuamini Muhammad mtume wa Mungu na kuamini manabii wote. Uko tayari? Decision ni yako. Hakuna kulazimishwa kuingia katika Uislamu. Decision ni yako kumake wewe mwenyewe. Ukiwa umefika 18 years katika nchi ya Kenya unakubalika kumake your own decision ile unataka. Uko tayari kuwa Muislamu au namna gani?
Bado ndafikiria kwanza.
Utafikiria kwanza. So karibu sana. Sawa eh? Au ukiwa na swali yote usiogope kuuliza, uko na nafasi ya kuuliza. Sawa eh? So karibu sana. Aya, karibu na wewe dada, na wewe usiwe una swali hapo moja. Karibu tu, usiwe na wasiwasi wala usiogope. Maanake kuna vitu hamfunzangu nyinyi. Kwanza wanadada ndio uanga tu kila wakati mnatoa fungu la kumi, fungu la kumi. Lakini mambo mengi hamfunzi. Wanakuita nani?
Joyce.
Joyce. Mimi wananiita Salim. Wewe Joyce, una swali gani ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Una swali?
Dini iko sawa tu.
Umeona Uislamu uko sawa? Karibu sana. Kwa nini Uislamu uko sawa? 30 30 Qur'ani. Hiyo aya moja alafu ukienda. Amesema ameona hii dini iko sawa. Na uzuri wa Uislamu, kitu ingine uzuri wa Uislamu, mkizaliwa nyinyi ni wanaume wawili kwa family. Alafu ukazaliwa wasichana ni watatu. Alafu babako akafariki, lazima wale wasichana pia watapata mali ya baba yao hata kama wameolewa. Wewe unajua hivyo?
Sijui.
Kwenu hampatangi kitu, nyinyi mnaambiwa endeni mkaolewe. Katika Uislamu wasichana wanapata fungu, lakini hawapati the same na mwanaume. Wanapata kidogo kwa sababu mwanaume akioa atatoa mahali, naye msichana akiolewa atapewa mahali, lakini haachi mkono tupu, kwa sababu lau ukienda ukose kuolewa utafanyaje? Na babako alikuwa tajiri, utaanza kukomboa? Si unaona hiyo ni dhuluma? Na wewe hukuandika barua uzaliwe ukiwa msichana, hapana, umezaliwa vile vile. So uko na haki kwa babako, unapata urithi, lakini urithi si sawa na kijana. Umeelewa?
Nimeelewa.
Sikiza 30 30 Qur'an.
30 30 nasema. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Asante.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile yake, katika maumbile ya viumbe vyake. Katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo haki.
Iliyo ya haki.
Iliyo ya haki. Lakini watu wengi hawajui.
Unasikia, Uislamu ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. Kama wewe huko unajua, lakini sasa umejua. Mimi najua by next time hautaweka hizi nywele, utalea ile yako original. Sawa? Kwa sababu hiyo ndio inakubalika. Hizi zingine wachana nazo kwanza, zinakula pesa bure ya mzee. Mzee anahangaika, pesa yote inaenda kwa saruni. Unaona? Unaweka nywele kwa kichwa. So karibu katika Uislamu, sawa? Karibu sana katika Uislamu.
Asante.
So hauna swali?
Sina swali.
Asante sana. Haya, nani huyo mwenye swali?
Jamaa yuko hapa anasema mmemkimbia.
Nani huyo mwenye swali? Huyu namjua huyu. Nani mwenye swali? Haya. Kunaye mwenye swali mwingine? Tusifungie. Unataka ndio nimweke? Kuja. Karibu pia. Alafu wewe swali yako unaleta, usiwe na wasiwasi. Mimi ukiniona si unajua nimerudi. Usiende mbali, kaa hapa. Si nikikuja mimi siogopi. Unauliza tu swali tunajibu nini? Kama hakuna majibu nakwambia hakuna majibu. Ngoja kwanza nimalizane na wewe. Wanakuita nani?
Tony.
Tony. Jina kubwa hiyo Tony eh. Muislamu Mkristo. Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu. Na wewe? Tony Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Asante. Swali gani ungependa kujua kuhusu Uislamu?
Mbona Waislamu wakiingia msikitini wanatoa viatu?
Kwa nini Waislamu wakiingia msikitini wanatoa viatu? Qur'ani 20:11.
20:11.
Qur'ani.
Qur'ani.
Kwa nini tunatoa viatu? Kwa sababu hizi viatu vinakanyaga najisi nyingi sana. Hivi viatu ukipita huku inakanyaga mkojo, inakanyaga nini? Na mahali unaenda kuabudu kwa Mungu, mahali unaongea na Mungu ni mahali patakatifu tena pasafi. Kama wewe ukiambiwa unaenda kuonana na rais wa Kenya, hata afadhali kama una suti, afadhali ukope kasuti. Tena ukapige vizuri, tena upige kakiatu kiwi, ili na ni rais tu wa nchi.
Na Mungu ambaye aliumba kila kitu kuonana na yeye, na umeenda kumuomba sasa pale, inafaa uwe makini kwa kila kitu. Sikiza 20:11.
Inasema basi alipofika akaitwa,
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa, bila shaka mimi ndio Mungu wako.
ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako.
Anaambiwa mimi ndio Mungu wako.
Basi vua viatu vyako,
Basi vua viatu vyako.
hakika wewe uko katika bonde takatifu.
Unasikia ako katika bonde la takatifu la Tua. Yaani wakati unaongea na Mungu ni sehemu takatifu, unatoa viatu kwa heshima ya kumheshimu Mungu. Vyenye wewe ukienda na kakepu kako, ukiona kama ni hata OCS unatoa kakepu ukiongea naye, umempa heshima. Mpata vizuri. Sasa Mungu aliyekuumba anahitaji heshima kubwa, ndio unatoa viatu kwa sababu ni sehemu takatifu, unazungumza na Mungu.
Yes.
Nanipata?
Ndivyo.
Na katika Biblia inasema pia unafaa kutoa viatu. Kuna watu walitoa viatu. Nanipata Yoshua 5:12. Acha nikuonyeshe. Watu walitoa viatu kwa sababu wanajua wanaongea na Mungu. Na sehemu unaongea na Mungu patakatifu. Na sio Waislamu tu wanatoa, utapata watu wanaitwa Wakorino. Sijui kama watu wamewaona watu wanaitwa Wakorino. Hata hawa Legio Maria naonanga kama wanatoanga. Hapa kuna Rejo wanatoanga kwa sababu wasajua hii kitu inafaa. Lakini watu wengine kwa ajili ya ukorofi wao wanaleta tu mambo yao. Sikiza 5:10, nianzie 14.
4. Inasema akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Asante.
Yoshua akaporomoka kiusoiso hata nchi.
Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, akapeleka uso wake chini.
Inasema naye akasujudu,
Naye Yoshua akasujudu.
akamuuliza, Bwana wangu, akaniambia ni nani mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako.
Yoshua akaambiwa vua viatu vyako miguuni mwako, kwa sababu nazungumza na Mungu. Sikiza kama alifanya hivyo.
Inasema kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Malizia.
Yoshua akafanya hivyo.
Yoshua akafanya hivyo. So sehemu takatifu unaongea na Mungu, unatoa viatu. Sawa? Kwa sababu viatu inakanyaga najis. Qur'an inasema, Biblia inasema. Naam.
Ndivyo. Na nina swali lingine tena.
Lete hiyo swali lingine.
Mbona Waislamu wakifa wanazikwa kwa nini? Kwa ngozi na tena wanazikwa kando hivi?
Asante. Waislamu hawazikwi kwa ngozi. Waislamu wanazikwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Alafu wanawekwa kwa ile mwana wa ndani. Sawa eh? Hiyo ni desturi ya manabii namna walivyofundisha. Na ndio unasikia hata nyinyi mnasema Yesu alipokufa kwa imani yenu, mnasema alienda akawekwa kwa mkungu, yani mawe imechongwa akawekwa hapo ndani. Alafu ndio ikafunikwa, sawa? So sisi tumefunzwa mtu akifa kwanza hakuna kuwekwa ati awekwe sijui siku 20 kwa mochari. Ukiweka mwili siku 20 ile mwili inaoza, na ndio unaona watu wa mochari wanasumbuka kuweka dawa huku kwa mdomo, wanajaribu kuweka kwa fridge ili mwili isioze. Mwili ya binadamu yoyote akifa, akimaliza siku ya kwanza, siku ya pili anaanza kuoza, ikifika siku ya tatu anaoza, ikifika siku ya nne ndio hivyo, hata huwezi pita mahali yako kama amewekwa barabarani, sawa eh? So mtu akifa, desturi ya manabii ilikuwa ni mtu anazikwa siku hiyo hiyo, kwa sababu mambo yako ya duniani yameisha. Hakuna haja ya kuwekea maiti sanduku ya 200,000. Na ndio nilikuwa nazungumzia, kuna jamaa mmoja alikuwa kwa wanajeshi na alikuwa ni mtu mkubwa, lakini ye mwenyewe akiwa hai alisema nikifa sitaki sanduku, na sio Muislamu. Kwa nini? Ako na akili, ameona hii sanduku ni wasting of my money. Na pesa ilikuwa si ati ni maskini kama sisi huvi vijijini, hapana. Tena amesema mwili yangu isiwekwe zaidi ya siku 3. Tena ameandika nga. Sasa dada yake alisema hata kama ni mwanajeshi, hii ndio alisema afanyiwe. Jeshi wakasema tunatii. Haraka haraka wakazika. Si amezikwa?
Hivyo.
Na ule mtu alizikwa na sanduku ya milioni 5, si amezikwa?
Ndivyo.
Sasa unahesabu milioni 5 unatupa ya kazi gani? Wote tukiwekwa kwa mchanga tutaoza. Hata ukiwekwa na sijui suti 50,000, kama mtu anakupenda akuletee suti saa hii uko hai. Huyo ndugu yako anajifanya anakupenda akuletee uko hai saa hii uvae. Lakini sio wakati umekufa. Ati mtu ukikufa ndio anakujengea kaburi inajengwa na mawe, lakini wakati uko hai hata huna nyumba ya mabati. Si angejenga hiyo nyumba ya mabati ukiwa hai? Unanielewa?
Ndivyo.
So hii ni vitu ambavyo vitabu vimesema mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo. Hii kuweka ni mambo ya wazungu, wamelete biashara zao. Mochari ni biashara, kama una habari. Kulala kwa mochari ni 3,000, sijui kama imeongezeka, wale wanajua.
Ati 500. Mochari gani 500? 500 per day 500. Oh, za masikini ndio 800. Oh, mimi nazungumzia watu wanaitwa Umash, sijui wanapelekwa ile ingine Choromo, sijui wale wanapelekwa hizi zote biashara bana. Maiti kwa usiku unasikia 3,000, ingine unasikia 5,000 bana. Sijui kuna registration, hiyo yote ni biashara, unaweka mwili ya kazi gani? Sisi Waislamu, angalia uzuri wa Uislamu. Alikufa waziri hapa nchi ya Kenya. Alipokufa waziri tena alikuwa wa internal security. Wewe sijui kama unamjua, alikuwa kutoka Garissa, akiitwa Yusuf Haji. Alipofariki rais alikuwa Kisumu, ilibidi rais achukue ndege kwa sababu aliambiwa ikifika saa 7 sisi tunazika. Rais akasema waziri wangu mnazika hata sijakuja kuona. Akaambiwa usipochukua ndege ndio hivyo. Rais alichukua ndege, alipata asa apelekwa pale kaburini. Alafu rais akashangaa akasema waziri mzima mnaweka kwa mchanga hivi hivi? Akaambiwa ndio hivyo bana. Ukifa hakuna cha tajiri wala maskini katika Uislamu. Wote tunazikwa na kitambaa moja. Hakuna cha tajiri wala maskini. Kitambaa inaitwa sanda. Alikufa Ali Hassan Mwinyi wa hapa Tanzania juzi, amezikwa na kitambaa na alikuwa rais. Pesa iko, angesema nazikwa na sanduku ya dhahabu ingewezekana. Alikuwa rais wa awamu ya pili. Ukitoka kwa Nyerere aliingia Ali Hassan Mwinyi. Alipokufa juzi amezikwa na kitambaa. Wewe tuko na wewe huku kijiji unazikwa na sanduku ya 700,000. Si afadhali ungepelekwa uishi vizuri wakati uko hai? Watoto wenyewe wanakosa kusoma, pesa yote imeenda na kuna watu wengine wa pande nyingine sitaki kutaja, mnaenda mnakula hata kuku yote mnamaliza, ng'ombe mnamaliza, si mnaleta umasikini kwa hiyo boma? Unaleta umasikini kwa hiyo boma. Inachangwa hiyo. Huyo ananiambia imechangwa. Nasema sio vizuri kupeleka ile boma hasara. Kwanza ukichanga, wewe umeenda umechangia mtu amefariki. Kwa nini tena unasema uwekewe chai na mkate? Ya kazi gani? Si ni kurudia ile pesa. Wewe ukichanga ondoka nenda. Nenda ukakule kwa hoteli. Wewe unatoa 50, wewe mchungaji unajua unatoa 50, mtu anatoa 50 alafu anakula chakula ya 200. Huyo si ni hasara ameleta? Si aende akakule kwake? Wale watu wamekufiwa, sio sherehe. Wale watu wako na hofu, wako na huzuni. Wewe ndio unaenda kusherekea mahali kuna huzuni. Mtu amefiwa na babake ana huzuni. Wewe na wewe unasema ati ongeza chai, ongeza chai. Na mtu babake amefariki. Si uende kwa hoteli ukanunue chai? Tuacheni kupelekea watu hapa kijiji tunajuana. Watu wengine wana shida, watu wanachangisha hapa barabarani karibu mwezi mzima ameshindwa pesa ya kuzika mtu. Alafu wewe ukienda hapo lete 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 nyama. Kwani mchele ina nyama? Na unatoa 50. Hii mambo haufai kwenda kukula. Sio, sijasema kuna mtu analazimika, lakini wengi wanaenda pale kwa sababu wanajua lazima kutapikwa ni makosa. Wewe unafaa ukitoa usikule kitu, ondoka enda. Si umekuja kusaidia? Wewe alafu unafuata. Una swali lingine?
Na mbona Waislamu na Yesu wajuani?
Kwa nini Waislamu na Yesu hawajuani? Swali yake nzuri sana. Kwa nini Waislamu na Yesu hawajuani? Kwanza Yesu tunajuana sana kwa sababu Waislamu wote ni ndugu. Sawa eh? So Yesu ni mmoja katika ndugu ya Waislamu. Waislamu wote ni ndugu. Na katika Qur'ani Yesu ndio nabii ametajwa mara 25. Sawa eh? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyepewa Qur'ani ametajwa mara 5. Nabii Musa alayhi salam ndiye ametajwa mara nyingi katika Qur'ani, ametajwa mara 136. Yesu tunamjua vizuri, tunajua mamake, tunajua babu yake Yesu, tunamuelewa vizuri. Sikiza vizuri tena Qur'ani inasemaje? Qur'ani 2:136. Sije ukapewa propaganda na watu, na ndio nawaambia mnafaa kusoma, sio unapewa tu propaganda, hapana, soma.
Aya 2:136.
Ndio nichukue swali ya kidume humu nyuma.
Inasema, semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manasara.
Asante.
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu.
Asante.
Na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi cha Yakubu na waliopewa Musa na Isa pia.
Na waliopewa Musa na Isa. Isa ndio jina original yake, anaitwa Yesu kwa jina la Kiafrika hapa Waswahili East Africa.
Kwa kizungu anamuita Jesus. Malizia.
Inasema na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yote katika wote hao. Wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Sisi tunaamini manabii wote. Sisi hatuwezi kusema hatuamini Musa, hatuamini Yesu, hapana, kwa sababu sisi hatukuandikia Mungu barua atume nabii tunayemtaka sisi. Mungu alituma nabii anayetaka yeye. Kazi yetu ni kuamini wale manabii wote, tunawaamini. Sawa? So sisi tunamkubali Yesu 100%, na huwezi kuwa Muislamu kama utakataa nabii mmoja katika manabii wa Mwenyezi Mungu, utakuwa umekufuru. Na huwezi kuwa Muislamu kama utakataa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, ukatae kitabu kimoja, utakuwa umekufuru. Tunaamini Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, tunaamini Zaburi ya Nabii Daudi alayhi salam, tunaamini Injili ya Nabii Isa ibn Maryam, na tunaamini hii Qur'ani ambayo ndio kitabu kilitumwa kwa ajili ya watu wote, huda linas, kwa ajili ya kuongoza watu wote. Mpaka wewe kitabu chako Qur'an. Ambao katika Uislamu hamna kuangaliana cheo. Unasikia hawa watu, unaona huku waziri wanaenda na wiu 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 king'ora, si unaonanga waziri waziri hawa?
Ndivyo.
Akiwa Muislamu tukienda pale msikitini hauwezi jua. Wewe umetangulia umeenda safu ya kwanza, yeye akichelewa na hizo king'ora yake ataswali huko nyuma. Hakuna kiti ati ya special guest ati pale mbele VIP ya nani kwa msikiti? VIP ni kwake kwa ofisi. Pale ule amefika mbele ndio ako na haki ya kukaa pale mbele. Na nipata vizuri.
Hata kikuwa mtoto
Hata uwe nani, na hakuna siasa kwa msikiti. Siasa peleka huko kwa kiwanja. Kwa sababu kwa msikiti tuko na kabila zote. Kuna Mkisii, kuna Mkikuyu, kuna Mjaluo, kuna nini. So hakuna ukabila, Kalenjin nini, wote wako kwa msikiti. So kama wewe una siasa peleka huko nje. Kwa msikiti ni kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu, ukimaliza toka nenda. Kama uko na pesa zako ni zako. Sio za watu ati uje ujionyeshe ati lazima upewe nafasi, hapana. Anayeongea ni imamu. Sawa, eh? Ndio kiongozi ambaye anaongoza pale. Alafu kabla sijamaliza kuna kitu nimekumbuka. Hii mambo ya kuzika hii ulikuwa unasema. Kuna watu nimesikia hawa wachungaji nyinyi. Ati anasema hawezi zika mtu mpaka apewe pesa. Apewe sijui 2000. Si ndio hivyo mchungaji, hiyo tabia muache. Mtu amekufa ako na msiba bado unamlipisha kuzika mtu yake. Ati unamwambia ati huyu mwili hatutazika mpaka utoe 3000. Wewe inafaa kuzika. Angalia katika Uislamu hakuna kulipisha mtu kuzika, na ukikataa kuzika Muislamu unapata dhambi. Ukijua Muislamu amekufa ukatae kumzika unapata dhambi. Kama uko karibu unaenda unasaidia, anaenda anazikwa, kwa sababu leo ni kwake, kesho ni kwako. So sio lazima tumwambie ati sitazika huyu mpaka nipatiwe 5000. Unajua mimi nakwambia hivyo kwa sababu familia zetu ni Wakristo wengi, na mimi nimeona hizo vitu vikitokea. Nauliza kwa nini hamuendelei ati mchungaji amesema hawezi zika mpaka 5000. Oh, sawa. Haya, sawa. Uko na swali lingine?
Maswali zangu zimeisha.
Zimeisha. Kama maswali zako zimeisha, kuwa Muislamu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Acha nifikirie, ndajua tukanda kwa Muislamu.
Aya, ufikirie ukae kando. Sawa, karibu sana katika Uislamu. Karibu kidume. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Na wewe sijasema uongo. Wewe unajua kuna wale wanalipisha. Kama wewe ulipishangi sema ulipishangi. Walikuwa wanalipisha. Katoliki wanalipisha. Kwani ni uongo? Nasema ukweli. Unajua ukweli huwezi ficha. Anakuambia siwezi zika mpaka 5000 ikuje. Ati ya mafuta. Kwani mafuta tu ndio ina, kwani ni askari? Wamekuwa askari. Hawa watu wana mchezo sana. Uzuri ni kwamba kuna Wakristo wanajua ukweli na wanasema ni iko. Hii ni kitu iko, sio propaganda na sio vizuri. Kuna watu wanafiwa na wako na shida, wanafaa kusaidiwa, sio kuitishwa. Sio kila mtu ana uwezo. Hatujatoshana venye hivi vidole haijatoshana, ndio binadamu hawajatoshana hivyo. Mimi hapa natembea mguu, kuna mwingine ako na V8, ako na Harrier, ako na Range Rover na zote ziko kwa yadi yake moja. Kuanzia Monday mpaka Saturday anaendanga na gari tofauti tofauti, na hakuna gari iko chini ya milioni 20, na ni uwezo wa Mungu tu amempatia. Amempata. So ndio hivyo.
Yes, anaitwa Andrew Rogers.
Andrew Rogers, Mkristo Muislamu.
Mkristo original.
Mkristo original. Kwani kuna feki? Unajua yeye ndio amesema original. Unajua mimi nimemuuliza wewe ni Mkristo, akaongeza kitu inaitwa original. Ako sawa, wala sijasema amekosea. Ndio na mimi hapo nikapata swali, sina shida. Yeye ameniuliza, amesema yeye ni Mkristo original. Nikamuuliza kwani kuna Wakristo feki? Ndio tujue kama wako hapa wajibadilishe. Kunao Wakristo feki?
Ndio.
Eh?
Si ndio?
Oh, so Wakristo feki wako. So nyinyi Wakristo feki mmesikia kuna Wakristo feki, mbadilike. Haya, injika swali yako.
Okay, swali langu nale kwa nyinyi Waislamu.
Naam. La, leta.
Nyinyi Waislamu, mbona nyinyi mmeshika dini? Mmeshika dini, yaani mmesahau mambo ya Mungu. Haje? Hamwezi kuzungumza uzuri wa Mungu. Mnafunza watu ili watoke kwa Ukristo akuje akuwe Muislamu. Mbona?
Ndio swali yako.
Bado ufunze mtu jinsi ya kupata ufalme wa mbinguni. Mbona? Nyinyi mnasema tu toka hapa kuja hapa. Why?
Ndio swali yako hiyo.
Ndio swali langu.
Kwanza swali yako nzuri, kwa sababu kwanza dini ni njia, na bila dini hakuna sheria ambayo itakuonyesha uache zinaa. Hiyo dini ndio inakufunza uache zinaa. Hiyo dini ndio inakufunza uache ushoga. So dini ni mfumo alioweka Mungu, ni njia ya kumfikia, ambayo hiyo njia iko na sheria yake. So dini iko na sheria. Tulia na kujibu. Na kama hukuwa hapa, nimefunza watu wengi kuacha mambo machafu. Kuna wasichana walikuwa hapa na nikawafunza wewe wanavaa vizuri. Na kuna mwingine alikuwa hapa akaniambia tunaabudu mwezi, nikamwambia hapana, Mungu amekataza, anasema umwabudu yeye peke yake na umtegemee yeye peke yake. Lakini ili upate hao mafunzo lazima uingie katika dini. Ni sawasawa unachukua mtoto unampeleka shule. Shule ndio iko na mfumo ya kufunza watoto. Wanamfunza kuanzia hapo ndio ana qualify. Mtoto hajaenda shule hawezi qualify, hawezi pata nini. So kwa nini serikali waweke shule? Si wangeacha tu kila mtu ajifunze venye anataka? Wameweka shule kwa sababu ndio mfumo wa kuelewa na mfumo ambao umewekwa ili watu waelewe. Nayo dini ni mfumo ambao Mungu ameweka ili watu waelewe, wamuelewe. Huwezi kuelewa Mungu namna unavyotaka wewe, unaelewa Mungu anavyotaka yeye kwa mfumo alioweka wa dini.
Oh, pale pale nilikuwa nataka niongezee kwa sababu pale
Hivi wewe kwani hauna dini wewe?
Mimi sina dini.
Ala, na si umetuambia wewe ni Mkristo original. Unajua, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Kuna tofautisha ya dini. Elewa. Okay. Mimi yangu sio dini. Mimi ni Apostolic Churches.
Wala sina shida. Nataka hao Wakristo waelewe, kwa sababu mimi nikija hapa niseme Ukristo sio dini, hawa Wakristo wananiambia mimi niko na chuki na Ukristo. Sawa? Sasa wewe umetuambia ni Mkristo original. Tukakuuliza dini yako gani, ukasema huna dini. Hivi Ukristo sio dini ama ni dini?
Kuna utofauti kwa sababu kuna ingine ya sheria.
Nimeuliza hivi, Ukristo ni dini au si dini? Kwa sababu wewe umesema huna dini na ulituambia wewe ni Mkristo original. Ili mimi nisiseme, wewe ndio Mkristo useme. Hivi Ukristo ni dini au sio dini?
Ukisema dini, hiyo umeweka kwa sheria.
Mimi nimeuliza swali nyepesi ili hao Wakristo waelewe, kwa sababu wamekushangaa. Mwanzo nilipokuuliza nilisema mimi dini yangu Muislamu, wewe ukasema dini yako wewe ni Mkristo original. Saa hii tena umebadilika, umesema huna dini. Swali ndogo, hivi Ukristo ni dini au si dini?
Ni tofauti, ni tofauti.
Eh?
Tofauti.
Ukristo si dini.
Ni tofauti. Ni tofauti, inafuatana. Hii ni ya SDA, ika vile hii ni SDA, kuna Catholic, vitu kama
Hii ni dhehebu, Katholiki ni dhehebu, SDA ni dhehebu. Mimi sizungumzii dhehebu. Mimi nazungumzia kwa jumla. Ukristo ni dini sio dini?
Okay, ni dini, ni dini.
Ni dini. Sasa kwa nini wewe unasema kwa nini tusifundishe dini wakati wewe uko na dini? Yaani wewe hutaki wengine wafundishe dini lakini wewe uko na dini.
Tofautisha, kuna ingine ya sheria.
Kuna dini nyingine ya sheria.
Sheria lazima ufate protocols za church. Lazima.
Sisi na sisi hatufuati protocol.
Yesu akasema nini? Nimeimaliza. Umeelewa? Nimeimaliza. Sasa amemaliza nini? Amemaliza sheria.
Oh, so katika Ukristo hakuna sheria ya Mungu.
Amemaliza sheria.
Oh, so Wakristo hawana sheria ya Mungu.
Kwa sababu kuna watu wameamini siku. Umeona? Kuna watu wameamini siku.
Hivi wewe Mkristo una dhehebu gani? Kwa sababu simuelewi. Anasema katika Ukristo hakuna sheria. So ukitaka kuzini utazini kwa sababu sheria inasema usizini. Yeye anasema hiyo sheria iliondolewa. Sasa mimi nataka nimuelewe.
Alisema nini? Nimeimaliza yote.
So Yesu alisema amemaliza yote. Maana yake katika Ukristo hakuna sheria. Nikisikia nitapiga mtu ngeta napiga.
No. Sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha.
Si yako hapa, si amesema Yesu aliondoa sheria.
Amemaliza.
So sheria iko pale pale.
Kwa sababu umeona pale kwa
Kwa nini hamtaki huyu Mkristo aongee? Mbona wakati ameanza kuzungumza mmeanza kuongea? Kuna kitu mnataka kuficha. Nyinyi kuna kitu naona mnataka kuficha. Kwa nini mnakataa huyu Mkristo aongee? Haya, Wakristo naona kuna kitu hawataki uelewe. Haya, kuja mzee. Naona kuna kitu hawataki uongee. Kuna siri ninaona unataka kutoboa lakini wanataka usitoboe. Sasa hakuna shida, lakini sasa elewa mimi. Nimeona dakika 5. Naona kuna kitu huyu kijana alikuwa anataka kutoboa lakini ndio hivyo. Kaka, wanakuita nani?
Mimi naitwa Robert.
Robert.
Yeah.
Asante sana. Tulieni, labda ni mchungaji Robert, labda amekuja, utajua kama ni mchungaji. Ni pastor? Alafu wewe pastor amekuja, mnyamaze. Nyamaze. Usije ukapigwa wewe hata wewe tulia.
Niko na swali.
Lete swali yako mchungaji.
Niko kuna mahali nilienda kidogo, nikaenda nikaona Muislamu ndani ya yani kwa kanisa ya Waislamu mkifukuza umbwa, na umbwa sionangi ubaya yake, ilifanya nini ndio maana mfukuze hiyo
umbwa? Akawa anafukuza umbwa. Kuingia kwa msikiti utaifukuza kwa sababu ikienda pale itakunyia. Hata kuku akienda kwa msikiti tunafukuza kwa sababu msikiti ni sehemu watu wanaenda wanapeleka uso chini. Hata mbuzi ikiingia tutafukuza, na tunapenda hata mbuzi kwa sababu tulia, kuna wanyama nataka nikufunze.
Kwani walikuwa wana
Kuna wanyama kwa mfano umbwa, naona nani ana nini? Tulia tu usikie pasta. Yaani mchungaji anakuja na mpatie heshima ya kichungaji.
nipe heshima,
Mpeni heshima ya mchungaji, hata amewaomba mpatie heshima yake ya uchungaji.
si mimi ni pasta wenu.
Yeye ni pasta wenu.
Sasa
Kutulia kwanza. Ndio nataka nikuambie kuna wanyama kwa mfano paka. Paka akiwa hata kwa msikiti huwezi fukuza. Kwa nini? Paka hawezi enda choo mahali popote, lakini umbwa huwa anaenda haja ndogo sehemu yoyote. Sawa? Umbwa anaweza enda haja kubwa sehemu yoyote. Ukija kwa kuku, kuku anaweza enda haja sehemu yoyote, bata hivyo hivyo, mbuzi hivyo hivyo. Ndio wale wanyama tuwafukuza, manake pale ni pahali hapatikani ile najis, kuweka uchafu.
kwa hivyo hiyo uchafu nini ile uchafu ndio inakuanga ni tambi kuliko tambi zile tunafanya. Hata sisi Waislamu tuseme mimi ni Muislamu, nimefanya niko na nuka ndani yangu.
Goja kwanza, kuna kitu unafaa uelewe. Pale msikiti haijajengwa kwa ajili ya umbwa kuja kutubu. Imejengwa kwa ajili ya wewe mwenye dhambi ukuje utubu dhambi zako, lakini sio umbwa kuja akunyie pale ati ndio iwe sawa. Hivi kanisani umbwa huwa wanaenda mnawaruhusu wanaingia mpaka huko ndani? Ala, ala, ni mchungaji wewe, huyu ni mchungaji bana.
Inaongea
Mchungaji bana, wewe.
imepita. Wacha niulize swali.
Wewe tulieni, mchungaji aongee.
Nilikuwa nasema ukweli.
Si amesema mchungaji.
Wacha niseme. Basi hiyo swali.
Mchungaji.
Kuna swali lingine. Wacha tena niongee. Hiyo nimemaliza. Unyamaze, kuna swali
Sasa mchungaji akikasirika atawapiga dhambi ya mwezi moja. Tulieni. Unajua mchungaji anatoboa siri, nyinyi mnazuia hiyo siri.
iko hivi.
Si amesema mchungaji, mimi sijasema yeye mchungaji.
Nilikuwa nasema hivi. Sasa tuache hiyo swali. Nimewachia hiyo.
Goja kwanza, goja. Ati mchungaji anaenda fanyaje?
Akidanganya tunamkataza hapa macho kwa macho.
So mchungaji usidanganye. Kumbe Wakristo siku hizi wako ridho.
Unajua watu wangu wako sawa. Wako sawa.
Oh, sawa. Sasa sikiza. Kanisani pia hawawezi kuruhusu umbwa kwa sababu umbwa ataenda atahara pale. Unaona, ile ni sehemu watu wanaenda kufanyia mambo yao. Sasa na si ibada yao. So sisi hatuwezi kubali, hata kuku hawezi kubali pale. Hizi ni vitu, kuna sehemu zake za kufugiwa.
Basi tumemaliza hiyo. Kuna swali lingine.
Umemaliza eh? So lakini Wakristo hapo wamechemka, lakini wasichemke tena.
Hapo tu iko sawa. Sasa kuna swali hapa. Kuna swali hapa.
Lakini tulia, wewe ndio umesema, wewe ndio mchungaji wao. Sio mimi nimesema, ni yeye.
Lazima wani rectify. Unaona kuna makosa mtu lazima akuwe rectified. Unaona hiyo ni kosa. Sasa umesema viatu, ukienda pale kuona Mungu ama ukienda kuona rais lazima uvae vizuri, si ndio? Ni hiyo kiatu kilikuwa ni kiatu ya mguu ama ni kiatu fulani? Wakati Musa alikuwa ameambiwa, Musa, Musa, toeni hiyo viatu, mahali ulipo ni mahali patakatifu.
Hakuna shida. Wewe unaona kama ni kiatu gani?
3:5 Kutoka.
Sio kiatu, hiyo sio kiatu.
Sio kiatu, ni nini haswa?
Sio hii kiatu hii.
Ni nini?
Alikuwa muuaji kutoka mahali fulani. Nakumbuka? Alikuwa muuaji kutoka mahali fulani. Wakati ametorokea ile nchi kufika pale.
Wacheni mchungaji aongee. Kwa nini mnazuia mchungaji?
Wakati amefika kwa ile, mimi nawaambia kweli.
Amesema ni mchungaji. Wacheni tumsikie.
Wakati amefika kwa ile nchi, Mungu akamuona huyu anaweza kumtuma mahali.
Tena wewe ndio umeniambia huyu ni mchungaji akuje, na wewe ni mchungaji pia.
Ukweli nawaambia.
So utulie aongee.
Na wakati kufika mahali pale, ndipo Mungu akamwambia Musa, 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 mahali ulipo hapo ni mahali patakatifu.
Ni patakatifu.
Toeni kiatu. Kiatu ile ya uaji.
Ni dhambi, ni uwazi.
Toeni tambi ile ambao ulipo.
Oh, ya mguu.
Lakini sio viatu hii ya mguu unasema eti
Tuulize Biblia, labda Biblia ilikosea.
hiyo nimekataa.
3:5. Angalia Biblia inasema ni kiatu ya roho ama ni kiatu ya mguu, ya mguu. 3:5.
Ya, inasema hivi. Naye akasema, usikaribie hapa,
Naye akasema usikaribie hapa wewe Musa.
vua viatu vyako miguuni mwako.
Rohoni mwako ama miguuni?
Miguuni mwako.
Mchungaji, miguu ndio hii. Umeridhika? Mchungaji ameridhika. Yeye alikuwa anafunza ati mambo ya roho, kumbe amejua ni mguu. Mchungaji, kwa unasoma Biblia. Tunamalizia, tupataneni kesho mapema, na wewe tupatane kesho mapema sana. Tupatane kesho mapema sana mchungaji, lakini msije mka sawa, kesho mapema. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.